Maeneo ambayo yameathirika zaidi na athari za mvua zimeendelea kushuhudiwa humu nchini, huku wasiwasi ukiibuka upya kuhusu usalama wa wanafunzi. Mtazamaji, mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti anaarifu kuhusu athari hizi ambazo ama atatuletea taarifa hiyo. Naarifiwa tena bado haijakuwa tayari, lakini moja kwa moja acha nikupeleke katika kaunti ya Mandera kule ambako mwanahabari Hussein Mohamed atuarifu na jinsi hali ilivyo kuhusiana na swala hili la mafuriko. Hussein, nadhani unatupata vyema kabisa. Uko wapi na hali iko vipi katika sehemu ambayo uko hivi sasa? Naam, Hussein, nadhani kama unanipata, tunakuuliza, tunakupata vyema saizi hapa studio. Uko wapi na hali iko vipi katika eneo hilo?
Naam, shukran sana mwenzangu Ali Manzu. Tuko hapa katika eneo la Takaba, eneo bunge la Takaba katika kaunti ya Mandera. Shughuli mapema hii leo tumeweza kutembea katika maeneo tofauti ili kuweza kutathmini hali halisi ya mafuriko katika kaunti hii. Ni zaidi ya familia 5,000 wamesalia bila makazi, lakini leo washikadau na waziri husika waliweza kufika katika eneo hili ili kuweza kutoa mapendekezo yao na kutoa tathmini yao kwa wakazi na ambao bidhaa haziwafikii pamoja na stima ama ule umeme haziwezi kufika katika maeneo haya. Labda tu kwa ufupi tu Manzu, ni naye waziri wa ugatuzi ambaye ni waziri Wamalwa aweze kutupatia tu utathmini huu kwa ufupi tu mambo yanavyojiri. Karibu Bwana Wamalwa, labda tuambie tu kwa ufupi, leo umeweza kutembea katika maeneo bunge tofauti, utathmini wenu ni upi?
Kwanza tulikuwa hapa mwaka jana hapa Takaba na mawaziri wenzangu Kiunjuri alikuwa waziri wa ugatuzi wakati huo, mimi nikiwa waziri wa maji, tukiwa na waziri Wilibet alikuwa waziri wa kilimo wakati huo, na tulikuwa tunaangalia mambo ya kiangazi. Lakini kwa leo tumerudi hapa tukiwa na waziri mwenzangu Adan Mohamed, tukiwa kwa mambo ya mafuriko. Tumekuwa tunaomba tupate mvua, lakini mvua tumepata nyingi, na hapa leo tumepata ya kwamba watu waliathirika wengi sana wakati kumekuwa na mvua nyingi, kukawa na mafuriko hapa Takaba na vile vile mji wa Elwak. Tumekuwa Elwak leo, mji wote ulikuwa na maji, na pia mjini Mandera tunaelekea kule kesho asubuhi. Mto Daua pia ulikuwa umefurika na wengi wameathirika. Kwa leo tumesema kwanza lazima tulete msaada wa chakula, watu wawe na chakula cha kutosha. Vile vile tumekuja na madaktari, sababu wakati kunakuwa na mvua nyingi kama hii kunakuwa na magonjwa pia kwa mifugo, pia kuna wale madaktari wa mifugo. Tumekuwa eneo la Marsabit jana, kuna boma moja ng'ombe 10 wamekufa mara moja, na tumetuma kule wale madaktari wa mifugo kuangalia vile watasaidia wafugaji, na tuangalie pia maengineers tuko nao. Barabara nyingi zimesombwa na maji, daraja zimebomoka. Wale wataalamu maengineer wa barabara pia wako wanafanya assessment kuona ile marekebisho inahitajika baada ya mvua hii kwisha.
Labda suluhu ni gani kwa wakazi ambao walikuwa ni wafugaji lakini sasa wanafanya kazi ya ukulima? Sasa mifugo yao haipo, mazao yao hayapo. Suluhu ni gani?
Suluhu ni kwamba mvua hii itakuwa inakuja kwa wingi kuliko hapo mbeleni, lakini pia ikikwisha kutakuwa na kiangazi. Yaani mambo ya climate change sasa yameanza kutupata na lazima tuanze kujipanga. Na tumesema kama serikali kuu tunataka tujenge mabwawa, yani dams, ambazo zitatusaidia wakati kuna mvua tuweze kutaga maji haya tuyatumie baadaye kwa mifugo, kwa irrigation. Haya ndio baadhi mambo tumezungumza na Governor Ali Roba, Governor Mahmoud Ali kule Marsabit, vile vile na Nok Turkana, tumekuwa kwa Kingi kule Kilifi na Tana River pia. Tunataka tushirikiane tuone vile tutaweka mikakati ya kutosha. Asante.
Naam. Naam, Ali Manzu, shukran sana. Alikuwa ni waziri Wamalwa akitoa tu tathmini wake. Tutazidi kukupatia wewe mtazamaji hali halisia na taswira nzima katika maeneo haya ya kaunti ya Mandera. Kwako Manzu.
Asante sana Hussein Mohamed, tutajaribu kuwasiliana naye baadaye kwenye taarifa zetu ili utuelezee jinsi siku ilivyokuwa hii leo na shughuli za uokozi kando na misaada ambayo inaendelea kutolewa.